Tuko katika shamba letu ambalo tayari tumeshaanza mchakato wa kuandaa mazingira kwa ajili ya kilimo cha kisasa cha parachichi. Ni Njombe mpakani kabisa na Mlimba, na kama tunavyoona tayari kazi inafanyika na maandalizi ya shamba tayari yameshafanyika. Kwa sasa hivi tumeshamaliza hatua ya kwanza ambayo ni ya kufyeka shamba.
Na kama unavyoona hapa tayari tumeshaweka vitalu kwa ajili ya kuzalisha miche ya parachichi. Vitalu vinaendelea vizuri, tunaendelea kuvimwagilia, tumevitunza vizuri, tumevitengenezea mazingira ya kitaalamu ya kuhakikisha miche mizuri na yenye afya inatoka, ambayo ndio tutakayoitumia katika shamba letu ambalo tunadhani mwakani tutalianzisha rasmi kitu kama mwezi wa kwanza. Vitalu vyetu hapa tumevielekeza karibu na mto ambapo kuna maji ya kutosha, na malengo yetu ni kwamba iwe rahisi katika zoezi zima la umwagiliaji. Vile vile kama unavyoona, nimefika kwa mara nyingine kwa ajili ya kukagua nini kinaendelea, kwa ajili ya kuangalia uotaji wa mbegu unaendeleaje, kipi cha kubadilisha na turekebishe nini ili kwamba tupate miche iliyo bora stahiki ambayo itatuzalishia vya kutosha pale tutakapoiweka kwenye shamba kuu moja kwa moja.
Na tunaamini kwamba ifikapo mwezi wa 12 tayari tutakuwa tunaelekea hatua ya pili ambayo sasa ni kuingiza mazao yetu shambani na kuanza kuandaa shamba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mmea huu unaanza kuhesabu siku zake kama tulivyopangilia kwamba ndani ya miaka 3 tu tumeshaanza kuvuna parachichi katika shamba hili ambalo JATU inalifanya kitaalamu kabisa.
Kwanza kabisa mambo ambayo tuliyazingatia ni kutengeneza mbegu yetu. Kwa nini tumeamua kutengeneza mbegu yetu? Tunataka mbegu ambayo itakuwa bora, ambayo itakuwa kabisa yani inasadifu ule ubora na uhalisia wa aina ya miche ya parachichi tunayoitaka sisi. Kwa hiyo tulikusanya mapeke kutoka kwenye miche ya asili, tumeyapandikiza hapa kwenye vitalu vyetu ili kwamba mbegu zinavyoanza kuota, kitaalamu kuna kitu tunaita grafting. Tutaifanyia grafting ili tuitengenezee sifa bora kabisa kulingana na mazingira yetu ambayo tunaamini kabisa itakuwa ni miche bora ambayo ina uwezo wa kuzalisha vizuri, itakuwa ni miche bora ambayo hali ya hewa ya hapa itakuwa ni sawa sawa kabisa, zinaendana. Kwa hiyo tunategemea baada ya miche kuota kwenye kitalu chetu tuiweke kwenye viriba, ikisha kuwa ikifikia hatua fulani ya ukuaji tuifanyie grafting sasa, kutengeneza miche bora ambayo baadaye ndio tutakuja kuipandikiza kwenye shamba kubwa ambayo itakuwa shamba la jumla tunalolitegemea lituzalishie miparachichi yetu.
Kikubwa sana ambacho ningewashauri wanachama wa JATU na wale wote ambao wanatamani kuingia kwenye mradi huu lakini labda mtu ana sita au alikuwa hajaamua kufanya, ni kwamba stage ya kwanza inaenda kufungwa. Yaani itakapofika mwisho wa mwaka huu stage number 1 itakuwa tumeshaimaliza. Na wale ambao watahitaji kuingia katika mradi huu maana yake watakuwa wamechelewa zaidi ya mwaka mzima. Watakapokuja kuingia kwenye phase ya pili hawataweza tena kupata kama hao wa kwanza ambao wameshaipata sasa hivi kwa gharama ambazo kwanza ni nafuu, lakini pia watakuwa wa kwanza kuanza kuvuna. Kwa kama kuna mtu ana nafasi, huu ndio muda aingie kwenye mradi, aingie kwenye hizo gharama zinazotakiwa, alipie ili tuanze maandalizi na tuweze kuendana sambamba kama mradi unavyoenda kwa spidi kama tunavyoona. Kwa hiyo nashauri kila mmoja achukue kama fursa, kwa sababu shamba kama tunavyoliona ni zuri na tayari maandalizi yanafanyika vizuri, wataalamu wameshahamia site, kazi inafanyika siku na mchana.
Katika mradi huu wa parachichi mambo ni moto. Naona harakati zinaendelea, tumeweka mazingira mazuri, kwa hiyo nawahamasisha waweze kujiunga, wachukue maeneo kwa wingi zaidi, kwa sababu tayari tunachokifanya ni hatubahatishi, kitakuwa na matokeo mazuri kulingana na maandalizi ambayo tumeyaweka.
Na tumejitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha tunaweka mazingira sawa ambayo yeyote atakayeungana na sisi kwa kuchukua shamba akawekeza katika mradi huu hatajutia. Tunategemea kabisa ni mradi ambao utakuwa bora kuliko miradi yote ambayo imewahi kufanyika katika kampuni hii. Kwa wahamasike, wajiunge na sisi, kwa kweli hawatajutia uamuzi huo. Na wakaribisha sana, wasisite, kwa ari na nia moja waungane na sisi kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine tunafikia malengo yetu kama tulivyokusudia, kwa sababu tayari mazingira tumeyaweka sawa na tunajivunia kwamba tumefanikiwa katika hilo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, waungane na sisi, tuendelee kama tunavyofanya katika miradi mingine, tuendelee kupambana, tuendelee kuinua kampuni yetu, na vile vile watu wapate wanufaike na miradi mbalimbali tunayofanya, mojawapo ikiwa ni huu hapa wa parachichi tunaofanya mahali hapa.